Kwa kipekee lazima tumshukuru Mungu kwa ushindi mkubwa ambao tumeupata leo. Lakini hii ilikuwa sio zahama ya Stand United. Stand wao wameyakanyaga tu. Hizi bao 8 zilikuwepo kwa ajili ya klabu ya Simba. Yaani Stand imekuwa ni kama mfano kwa wengine tu. Mwaka huu hatucheki na mtu yoyote. Tuko serious na kombe kubwa. Na kama ukifanya takwimu duniani, timu ambayo katika kombe la shirikisho CRDB Federation au kombe lote la shirikisho duniani hakuna timu ambayo imeenda miaka mitatu bila kufungwa ni zaidi ya Yanga. Yaani Yanga imeweka historia duniani. Ni timu ambayo miaka mitatu katika kombe la shirikisho haijafungwa peke yake.
Rekodi.
Rekodi hiyo. Au wengine mnaweza na nyie bata wengine mnaweza mkagoogle ukasema kuna timu fulani katika nchi fulani ilienda miaka mitatu katika kombe la CRDB Federation, kombe lote la shirikisho au haijafungwa zaidi ya Yanga peke yake. Lakini rekodi kubwa tumeweka, Yanga ndio imefunga bao 8. Inawezekana hata kwa mwaka huu inawezekana ndio Yanga peke yake imefunga bao nyingi kuliko klabu yoyote. Na kwenye kombe hili ndio Yanga imefunga bao nyingi kuliko timu nyingine yoyote. Huo ndio ubora wa klabu ya Yanga. Lakini ubora wa pili, na hii inawezekana mkafahamu kuwa mwaka huu Yanga ndio timu pekee ambayo itaweka historia ya kuchukua vikombe vingi kuliko klabu yoyote duniani. Tushachukua vikombe viwili, tushachukua ngao ya jamii, tushachukua CRDB Federation, tushachukua ngao ya jamii, tushachukua Toyota Cup. Tunaenda kuchukua ligi kuu Tanzania bara NBC, na tunaenda kuchukua kombe la Muungano. Alafu tunachukua na kombe, tutachukua vikombe hivi. Nyie mtafanya research kwa sababu mwisho wa msimu kila timu tutauliza mna kikombe gani ambacho mmechukua ndani ya msimu. Mwisho wa msimu hautaulizwa si umeenda robo finali nusu, utaulizwa una kikombe gani umechukua. Kwa tunaenda kuweka rekodi hiyo. Kwa pekee lazima mimi nishukuru na wachezaji nishukuru. Lakini vile vile Stefano Aziz Ki amefunga bao 4 ndani ya mechi moja. Inawezekana ndio mchezaji pekee ambaye amefunga magoli mengi ndani ya mwaka huu ukiacha Haaland, si ndio? Yaani Haaland pamoja na Stefano Aziz Ki daraja lao linakuwa ni mmoja kwa sababu ni wachezaji ambao wamefunga bao 4. Kwa hiyo ndio ukubwa wa klabu ya Yanga. Na hiyo ndio namba 10 bora ambayo inapatikana kwenye klabu ya Yanga. Ukimwacha Chama, ukimwacha Stefano Aziz Ki, ukimwacha Feitoto ambaye pita klabu ya Yanga, hakuna namba 10 nyingine yoyote katika ardhi ya Tanzania ambaye amekuja ametoa huduma ni bora kama Stefano Aziz Ki, kama Clatous Chama, kama Feitoto. Hakuna namba 10 na hiyo. Zote zimecheza kwenye klabu ya Yanga na zote zimehudumia klabu ya Yanga. Kwa sisi inaonekana ni kama chuo cha mpira, inawezekana so Afrika, ni duniani kwa ujumla. Kwa sisi ndio timu pekee ambao tunatoa huduma na leo nimeshangaa refari. Leo KMC refari anaonyesha dakika 2. Tumeenda Azam Complex ameweka dakika. Yaani Yanga inahitaji kufunga mabao mengi. Refari na kamisa wanaonyesha dakika hizi. Hujasikia mashabiki wa Yanga wanalalamika jukwani?
Kwa hiyo Chamazi hamkuhitaji magoli mengi.
Chama hitaji magoli mengi, lakini unaangalia muda ambao uliotokea. Hao watoto mara nyingi wamejidondosha, lakini refari kafidia dakika hizi. Yaani muda ambao umepoteza na dakika zilizotoa hazifanani. Chamazi manake ni vile muda ambao umepotea na dakika ambazo zilikuwepo hazikufanana. Kwa hiyo Chamazi kwa piga bao 5. Ule utoto wa Chamazi wa kuvunja wachezaji sisi na hapa umetokea. Hujamuona Baka kama ameumizwa. Ni utoto tu za timu ndogo ndogo ndio zinatokea hayo mambo. Lakini tumeweka historia katika ukubwa huo.
Mwalimu, mnaenda kukutana na JKT Tanzania nusu fainali. Mchezo wa mwisho Yanga na JKT Tanzania ulikuwa ni mchezo mgumu sana, sare bila kufungana.
Kwanza sorry niweke. Kwanza natakiwa uelewe kitu kimoja. JKT hawezi kusema timu kubwa kuliko klabu ya Yanga. Hizo ni matusi tu na dhiaka. Msimu uliopita JKT tulipiga bao 5, si ndio? Au sawa?
Sahihi.
Haiwezekani timu kama JKT tukasema ni mzani. So size yetu. Size yetu sisi ni wakubwa National Mamelodi. Ndio wakubwa wenzetu ambao tulikuwa kuna klabu bingwa barani Afrika. Haiwezekani JKT tukasema, na mimi naombea kwa Mungu kwa sababu nusu finali inawezekana akacheza Songea. Si ndio? Kiama ambacho alichokipata hawa Singida, no, hawa Stand United. Ndio hao wataenda kupata kiama hao JKT. JKT hana wachezaji wa kusema upishane na Yanga. Hiyo sio kweli. Ni kutukana mpira na kuziaki mpira tu peke yake. Ndio neno fasaha ambao utaweza kusema eti JKT amchallenge Yanga. Hiyo sio kweli. Lakini kwa sababu nyie mnahitaji hiyo huduma na tutampa. Na tutampa kwa sababu kuna mtu pale JKT ana kielele, ana mdomo, tutamfundisha adabu. Na asiyefunzwa na mamae duniani anafunzwa na ulimwengu.
Mwalimu,
Ulimwengu ni Yanga Sports Club. Huyo unazungumza usimtaje jina, usimtaje jina.
unamzungumzia nani?
Mimi sihitaji kumpa mtu umaarufu.
Umeelewa sijui? Yaani mimi sihitaji kumpa umaarufu hata jina sitaki kumtaja, lakini tutamshikisha adabu.
Mwalimu, tutazame malengo ya Young Africans sasa baada ya kushinda hapa ni wazi nusu fainali, lakini pia kuna namna ambavyo tunatazama malengo ya Young Africans ligi kuu soka Tanzania bara, malengo ya mwaka huu sasa mwalimu, namna ambavyo Young Africans inaendelea ni kuyabeba makombe haya mawili yote ambayo kama malengo ya Young Africans kuyanyakua.
Kwanza na hiyo tukazie sana. Jasi kwa mwanangu, mbona Jasi nakaa mbali? Mshikaji wangu huyu ametoka Marekani, mwanangu anaitwa Jasi. Usikae mbali, kaa karibu hapa unilinde. Pamoja na hela zako kaa pembeni nilinde. Sasa sikiliza. Malengo yetu ya msimu huu, na ile nataka tukubaliane wote kwa ujumla. Klabu yoyote kubwa inaweka malengo mwisho wa msimu wachukue vikombe. Tunakubaliana?
Of course.
Kwa mwisho wa msimu utaiuliza klabu ya Yanga, mmechukua vikombe vingapi? Safari hii tumesema mpaka sasa hivi Yanga amechukua vikombe viwili, Toyota Cup pamoja na Ngao ya Jamii. Yanga anahitaji kuchukua kwa sababu ligi kuu tunachukua bado muda wa kutangaza. Kinakuwa kikombe cha tatu. Na mimi kupitia nafasi hii naomba klabu yetu tuweke full mziki kombe la Muungano. Ndio kombe kubwa kwa sababu unganisha bara na za, tukichukua ile inakuwa vikombe vinne. Na tukichukua hiki kikombe inakuwa kikombe cha tano. Mwisho wa msimu utakuja kutuuliza mlisajili wachezaji kwa ajili ya kwenda nusu fainali au msajili wachezaji kwa ajili ya makombe? Unanielewa? Na hii uone kama Yanga ni timu ya makombe. Kuna timu ya wanawake mashindano matatu wameshiriki wanawake. Ngao ya Jamii, ligi kuu pamoja na Samia Cup. Katika makombe matatu ambayo timu ya wanawake ameshiriki, kombe moja limeenda JKT Queens ambao ni kombe la Ngao ya Jamii. Kombe la Samia Cup, kombe kubwa kuliko kombe lolote, wamechukua Yanga Princess. Wamebakisha kuwa katika timu ya wanawake tuko vizuri. Kule timu ya vijana under 17 bingwa ni klabu ya Yanga, amechukua kikombe klabu ya Yanga.